Hello na karibu sana katika sehemu nyingine tena ambapo ni CG Yollo Class 1, lakini ni upande wa project. Tunaendelea kujifunza Blender, tunaendelea kuielewa Blender, lakini this time tunakwenda kutengeneza speaker. Yani speaker ndio inakuwa ni kama vile project yetu. Tunaenda kujifunza mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kujifunza namna ya kutumia Boolean modifier katika project hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Of course tutajifunza mambo mengi, namna ya kulight, namna ya kufanya material zaidi ya kile tulichokifanya katika class 1 upande wa basic kule tulivyokuwa tunajifunza funza kule. Hapa tunaenda more advanced, yani tunatengeneza kitu ambacho hata mtu akikiona anatambua kabisa kwamba hichi ni kizuri. So yeah, kama nilivyokuambia kwamba tunakwenda kutengeneza speaker, na kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ufanye kabla ya kuanza kufanya project yoyote ndani ya 3D ni muhimu sana ufanye research na uelewe vyema kile ambacho unakwenda kukitengeneza. So kwa kuwa sisi tunaenda kutengeneza speaker, basi unaweza ukaenda Google ukaangalia speaker namna zinavyotengenezwa, ukaangalia speaker zina include mambo gani, zina involve mambo gani, vitu kama hivyo. Na speaker sisi ambayo tunakwenda kuitengeneza ni speaker inayofanana na hii hapa ambayo tayari mimi nilishawahi kuifanya siku za nyuma huko, lakini ni kitu kizuri sana kukitumia kwa ajili ya kujifunza Blender. Yeah, something like this. Tutakwenda kuiwekea buttons kwa maana ya kuwasha, kuzima, si kupeleka mbele na kadhalika. Hizo tutaziweka labda hapo juu hapo, tutaweka something and then tuta design kwa sababu sisi ndio ma design. Na hii hapa ilikuwa ni project ambayo nilidesign mwenyewe kwenye karatasi and then ikatokea hivi ilivyo. So hii ndio inakuwa ndio main reference yetu katika utengenezaji wa hiyo speaker. Muhimu kujua kwamba katika speaker pia kuna nyaya, kuna hizi nyaya ambazo nimekuonyesha hapa. Hii hapa ipo hapa pembeni hapa, hii hapa namna ya kutengeneza. Basi lazima pia uwe umeenda Google kutafuta reference namna ya kuitengeneza ili iweze kutokea vizuri. Mimi hapa tayari nina reference, of course reference tunaweza tukatumia ile ile, lakini ninataka design tofauti kidogo, ambapo mimi ninataka sasa hivi tutengeneze something like this, kitu ambacho tofauti, ili hapa hivi tuweke logo yetu nzuri kabisa ya CG Yollo, na hii hapa material ya chuma yaonekane kwa uzuri kabisa, yani kwa maana lighting iwe super good. So yeah, ukienda mbele kuna hii hapa na yenyewe nataka tuiweke kwa ndani kile kinachokuwa the actual speaker. Sasa ile speaker yenyewe nataka tuidumbukize, hakuna mtu ambaye ataenda kuiona, ila tu nimeiongezea kwa ajili ya kujifunza zaidi, yani something like that. Hii hapa ni reference kwa ajili ya kutengeneza kile ki speaker sasa chenye smaku na nini kitakachoingia ndani, lakini ya tutagusagusa tu basic shape yake na tutaiweka ndani. Na hii hapa nilipenda huku juu jinsi ilivyokaa. Hii hapa ile niliyoitengeneza mara ya kwanza, huku juu namna ilivyokaa, vile vitundu vya kutolea sauti ni vidogo vidogo kiasi kwamba ilichukua computing power kubwa sana, kwa sababu kila kitundu kimoja kilikuwa kina vertices nyingi. Nafikiri zilikuwa something like 12 nadhani. Sasa 12 mara hivyo vitundu hivyo vipo zaidi ya mia kadhaa huko, tunapata vertices nyingi, na scene ilikuwa of course ni nzito nzito fulani, na mimi sitaki ni kuchoshe kwenye kompyuta yako. So nilipenda pia hii design hapa jinsi walivyoweka kwamba matundu yake makubwa makubwa. So hopefully tutaenda na hii hapa. Na vile vile pia hata hapa nilipenda hii button ya kuwashia jinsi ilivyokaa, hiyo metalness ilivyokaa, na vile vile nikapenda kwamba hii idea kwamba huku ni touch, yani kwa maana ni texture. Sisi tunaweza kutumia texture ya kawaida tukaitoa huko Photoshop and then tukaiweka tu hapo juu tukasema yeah, ni touch, so hakuna the actual button. Hizo ndizo reference ambazo tunazitumia katika project hii, ambapo katika video inayokuja tutakwenda kutengeneza basic shape ya hii speaker ndani ya Blender. So yeah.